Maafisa wakuu katika serikali ya kaunti ya Embu wanadaiwa kumpokonya ardhi mwanabiashara Boniface Njuki, ardhi ambayo Njuki anadai kununua kutoka kwa jirani yake mwaka wa 1990. Akiisihi serikali kuingilia kati na kuwafurusha binafsi hao. Njuki amesema kuwa alianza kuvurugwa mwaka wa 2019 alipowasilisha hati zake za umiliki wa ardhi kwa serikali ili kupata idhini.
Shamba yenye 927 acres ambaye nilinunua ikiwa vipande vipande na nikashikanisha yote through channels za serikali, through survey wa serikali. So mwa 2021 ndio nilianza kwa kuingiliwa na my tycoon, watu wa siasa, politician na senior officers wa serikali, wakaniambia nisionekane huko, wataniua.
Boniface amesema kuwa amewatilia mashtaka viongozi wa serikali alipoamrisha kubadilisha mipaka kuashiria ardhi yake iliyosababisha kupoteza kiwango cha ardhi hiyo. Ameendelea kusema kuwa anapokea vitisho vya kutowasilisha kesi yake kortini.
Nilipoenda huko niliona deputy commissioner akaniambia mimi ni mashamba ya watu niliiba. Nikamwambia mimi sikuiba mashamba zangu, maana mashamba zangu siko na record kwa serikali. Na from there walienda mpaka province, kwa PCI, CRO, na nilipoenda kwa CRO akaniambia nisikanyange huko. So kutoka wakati huo mimi sijakanyanga huko, maana watu wanauawa kwa sababu ya mashamba siku hizi sana. So nakaa mbali na hiyo shamba na ningetaka niingie nifanye kazi zangu.
Mfanyibiashara huyu ameiomba serikali kufuata sheria na kumsaidia kupigania haki yake, akilazimika kuitisha usaidizi kutoka kwa shirika linalopigana dhidi ya uhalifu nchini.
So mimi ninge si serikali inisaidie, maana hiyo ndio ile tegemeo yangu, hiyo shamba nilinunua ndio iwe itanisaidia, na naona sina njia sababu watu wamekuja na wakagawa na wakaanza kulima, wengine wakaanza kufuga. Na nikiulizia sasa nasikia ni wafanyikazi wa serikali wale very senior ambaye siwawezi, na kuna politicians.
Boniface Njuki akiwa amelazimika kuhama kwake na kutorudi katika shamba lake baada ya kutishiwa maisha na wahalifu hao, akiomba haki itendeke. Mariam Bashir, Runinga Ebru.